Sipendi kubishana, kujibizana na wapinzani kwa sababu tuna mambo mengi makubwa ya kuzungumza, lakini wanapozungumza mambo ambayo unaona yamekosa hekima, ni busara kuwaambia. Kuna wenzetu wamemaliza uchaguzi wao majuzi, wanajua walivyomaliza, lakini tuwapongeze kwa kumaliza uchaguzi wao. Lakini wameanza na mbwembwe za kusema no reforms no election, no reform no election, lakini waliingia kwenye uchaguzi wao wa chama chao bila reform. Wajinga tu ndio wale wao, wajinga tu ndio waliingia kwenye uchaguzi wa chama chao bila kufanya mabadiliko, hawakufanya reform. Wengine wanasema mwenyekiti kakaa muda mrefu, tuweke ukomo. Wengine hapana, hakuna haja ya ukomo, tuendelee. Wengine wao viti maalum viwe na ukomo, wengine visiwe na ukomo. Hawakuwa na reform ya katiba yao, wakashiriki uchaguzi, wanakuja kutupangia sisi tuwe na reform ya katiba yetu ili washiriki uchaguzi. Ni hivi, waje taratibu, waje, uchaguzi utafanyika. Wakijisikia vizuri wasuse, lakini wajua wakisusa wenzao tunakula. Tusipangiane, jibu jepesi, tusipangiane. Kama ambavyo na sisi hatukuwapangia wao kuingia kwenye uchaguzi bila kuwa na reform ya katiba yao, wasituelekeze cha kufanya kuhusu katiba ya nchi na swala la reform. Muda ukifika yatafanyika. Na niwaambie watoto wangu, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake katika awamu ya 4 ya Mzee Jakaya kiliidhinisha fedha zikatumika kwa ajili ya kupata katiba mpya. Katiba ile pakaundwa tume ya wananchi, na haya nataka niwaambie muelewe vizuri tu. Katiba ile, tume ile iliundwa ya Jaji Warioba, ikazunguka nchi nzima. Si mnamjua Mzee Warioba? Si mnakumbuka kuna kipindi kuna tume ya Jaji Warioba ilizunguka kusanya maoni nchi nzima, na maoni yale ikaitwa rasimu ya Jaji Warioba. Mchakato wa kupata katiba mpya ulianzishwa na Chama cha Mapinduzi. Watu wengine wasidakie tu, CCM ndio walianzisha mchakato ule, na baada ya kupata rasimu ya Jaji Warioba pakaundwa bunge maalum la katiba ambalo mwenyekiti wa bunge lile alikuwa spika marehemu mzee wetu Samuel Sitta. Makamu wa mwenyekiti wa bunge lile ni rais wa sasa wa jamhuri mama yetu Samia Suluhu Hassan. Waliokuwa wajumbe wa bunge lile ni wabunge wote wa bunge la Tanzania, wabunge wote wa wawakilishi wote wa baraza la wawakilishi, wabunge wote wa bunge la EALA kwa maana East Africa, na wateule walioteuliwa kwa mujibu wa katiba na kanuni kuingia katika bunge lile maalum la katiba. Wenye viti wa vyama vyote walikuwemo ndani mle. Wote mnaowajua hawa wanaopiga kelele, wote walikuwa sehemu ya wabunge wa bunge la katiba. Mchakato ule baada ya kuwa rasimu ukajadiliwa bungeni ili tupate katiba pendekezwa ambayo ingepigiwa kura. Mchakato umekwenda, wakati unaendelea, ndugu zetu wanalazimisha yasiyowezekana, lakini kwa sababu ni bunge na mjadala ni mjadala ulio huru, kuna baadhi ya vipengele walivyodhani viwepo, wingi wa wabunge wa CCM ukawa una walichoona cha maana, mwishoni mwa bunge wakasusa wakatoka. Wewe tangu lini ukasikia Msambaa mmoja akiondoka gulio linakufa? Wewe Msambaa tu. Samahani kwa sababu yako hapo, lakini msemo tu Msambaa havunji nini? Havunji gulio. Hasa wameondoka wale wapinzani wachache, narudia wachache walitoka, lakini hakuzuia katiba pendekezwa kupitishwa. Katiba pendekeza ilishapitishwa na kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni uchaguzi, kupigia kura katiba pendekezo. Rais Magufuli, ilikuwa ni Magufuli ni Jakaya, ikawa kama kuna uchaguzi no, ni Mzee Jakaya.
Uchaguzi wa kuchagua rais, alafu na uchaguzi wa kuchagua katiba. Ikabidi mmoja usubiri tumalize uchaguzi wa kumchagua rais, alafu tuende kwenye uchaguzi wa nini? Wa kuchagua katiba. Hawa jamaa wakanusa, kwa sababu wanaopiga kura kitakachofanyika kitakuja tu katiba pendekezwa ni wanaounga mkono ni nani na wanaoikataa ni kina nani. Na kampeni zingefanyika vile vile kama tunatafuta urais, wanaosema katiba hii ipite wanaunganisha huku, wanaosema katiba hii isipite tufanye kampeni, wao wafanye zao na sisi tufanye hivi. Wakajua tu ukubwa wa gari la CCM nini kingetokea. Wakala kona, wamekula winga, hawaonekani, wamebuka na t-shirt nyekundu, utasema nani? Wanaanza katiba mpya. Ipi?